Kushinda, kufungwa na kudraw. Na ukiangalia Yanga ni timu kubwa. Yanga, ukizungumzia Yanga ni timu kubwa Tanzania, timu kubwa Kiafrika. Tulikuwa wadogo kipindi kile, tumekuwa na tumefika mbali sana. Ukizungumzia Yanga sasa hivi kihistoria ni timu wengi na tuna wachezaji yani wachezaji wa kusema ni mpange huu mpange huu. Umeona leo kabisa, leo nimeweka kikosi cha ovyo ovyo. Nikizungumzia cha ovyo ovyo nimeshanganya shanganya. Kwa kuwa nimefanya vile kwa sababu nina mechi kubwa kesho kutwa. Umeelewa, dhidi ya Azam. Kwa hiyo kuna wachezaji baadhi nimewapumzisha kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa. Kwa hiyo nikizungumzia Yanga kushinda goli moja ni moja hapo ya goli. Madi kikubwa ni pointi 3. Umeelewa? Na kama kikubwa pointi 3 ni timu ambayo inahamasisha na inaeleweka. Kama leo ukiangalia ni mwezi mtukufu, kuna watu wamefunga, kuna watu wametoka mbali lakini wamekuja kushabikia timu yao. Ni timu kubwa ambayo ina mafanikio makubwa na timu ambayo ina malengo makubwa sana.
Mashaka. Rais wa wote Tanzania sana. Na mimi nilijua lazima, yani nilijua nikifika, na mimi nilijua nikifika hapa, najua itakuwa hivyo hivyo. Unajua leo tumecheza mpira gani? Pisha nafikiri Azam kwaje siku ya Jumapili. Unajua warm up ya Zubair Shabwege ndio hiyo hapo sasa.
Geita walikuwa wanaleta moto.
Aha, unasema?
Geita walikuwa wanaleta moto.
Kwa hiyo ina maana napata jibu kwamba Geita watoto wa Mudi, kwa hiyo Geita yupo bora, si ndio hivyo jamani?
Wewe umeonaje?
Kwa sababu Geita nimemfunga goli moja lakini mtoto wa Mudi ni mwambaga 5. Kwa hiyo Geita Gold yupo bora kule. Kwa nini sitangaze ubingwa? Kwa hiyo kumbe ubingwa huu unastahili nibebe mimi. Kwa sababu watu wanavyopiga na kelele wanasema Yanga sijui tukifunga magoli 5 sijui natumia bahasha. Sasa kumbe inaonekana kabisa kumbe Geita kasajili kuliko watoto wa Mudi. Sasa tunaona Geita nimemwamba goli moja au wangu ndugu zanguni. Kwa hiyo waambieni wananchi tunakwenda kutangaza ubingwa muda si mrefu. Kwa hiyo wanaposema tukipiga timu 5 kwamba tunatoa bahasha, kumbe watoto wa Mudi kosi lao bovu, timu mbovu, wachezaji wabovu, viongozi wabovu. Sasa si unaona sasa leo nimepiga timu ngapi? Na mtoto wa Mudi alikula ngapi?
Moja.
5. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mbovu. Kwa hiyo mwenye kikosi bora ndio chukua ubingwa.
We Mashaka, umecheza na Geita. We mbona unasema tu mtoto wa Mudi, mtoto wa Mudi anahusikaje?
Mtoto wa Mudi kwa sababu tukicheza mechi sisi tukishinda goli 5 anasema kwamba tumetumia swi bahasha, sijui tumepiga timu mbovu, lakini nilimbabajua nani goli 5. Kwa hiyo mwenyewe mbovu, ili ujue kabisa ni mbovu. Kwa nini alikula hamsa? Sasa Geita mbona leo?
Na yeye ni mtoto wetu na yeye.
Kwa hiyo leo tunapata picha sasa kamili. Kumbe sajili 2023-24 kwenye michuano hii ya ligi kuu, kumbe Geita wako bora, mtoto wa Mudi mbovu, na ndio maana anakwenda kutangaza ubingwa. Au uongo ndugu zangu?
Kwa hiyo kusema leo hawezi kusema kama kuna bahasha.
Watoto wa Mudi huko mtaani utasikia leo kwa mbinde. Lakini sasa hiyo kwa mbinde akikumbuka kwamba yeye mwenyewe ni wa 5, kwa hiyo Geita yuko bora. Na sasa unamalizia jibu, akisema kwamba kwa mbinde unamalizia jibu, naambia kumbe Geita yuko bora. Alafu mtoto wa Mudi kumbe mbovu. Jibu kamili si ndio hilo hapo. Juzi tunaona alipopelekwa na pila Winome na nani wale nani Singida Big Star. Kapelekwa ulimi umemtoka kama ndala hapa. Yaani mama.
Lakini amefunga magoli mengi.
Goli la kwanza offside, goli la pili penalty mchongo, goli la tatu lile offside. Kwa hiyo juzi unaambia marefa wenyewe alikuwa mchongo, lazima wa mchongo. Kwa hiyo wale watoto wa Mudi wale wanaenda wa mchongo, yani kila kitu mchongo. Sasa kesho wale nani nimeona mashujaa. Yani kesho kama atakuja kutumia ule mapungufu wa watoto wa Mudi, kesho anajiuambia
Sasa si umeona hapo shida ilipo? Yaani wao nyie mkishinda wanasema bahasha. Alafu wao wakishinda nyie mnasema mchongo. Sasa unaona GG hapo.
Tunaangalia anayepiga Black Footers ni nani? Mtoto wa Mudi ukiondoa yani kuwa na timu mbovu kwanza wa ukinyemba, wazungu wanaita mawizard, yani ukizungumzia hata CAF kwenye mechi ya kimataifa juzi wamepaswa wasema Tanzania yaingiza timu moja na mchawi mmoja na mawizard mmoja.
Amesemaje? Ngoja.
Nimekwambia hivi ukitaka CAF kule juzi wakati sisi naingia timu mbili Tanzania hii, post imetoka kwa CAF, sio maneno yangu mimi rais wote Tanzania.
Kafu amesemaje? Kafu wenyewe.
Sasa amepost CAF wanasema Tanzania yaingiza timu mmoja na mchawi mmoja. Nikajizungumza nikasema mchawi ni nani? Nani kafa akazungumza kwa kinga akasema ma wizard, nikasema wizard nani? Ndio nakuja kukumbuka wale makitao wamepeleka barua kule kwamba mtoto wa Mungu kwa uwanjani. Hawana mpira. Yaani nani wale Singida juzi kama mcheza mpira ule waliocheza kipindi cha pili. Mtoto mmoja alikuwa anakufa hapa.
Umeona Azizi anajaribu kumkimbiza kimbiza Faisal.
Sio namkimbiza. Kama kambale, yanajulikani baba, mtoto, mama wote ndevu.
Kwani mtoto nani?
Mtoto atakuwa na Feitoto, mtoto, Feitoto, mtoto kwanza mtoto mwenyewe anaitwa Feitoto, si toto ile rafiki yangu. Kwa yule mtoto tu. Na hapa ni shamgongo sasa. Unavyozungumzia black.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.